Nyakati za swala ukizitafuta katika Qur'ani zimetajwa nyakati tatu, lakini kwa ijmai ya Waislamu wote swala ni tano. Nataka tuelewane vizuri. Nyakati ni tatu, swala ni tano. Na wakati wa kwanza uliotajwa katika Qur'ani duluki shams, kupinduka kwa jua. Maanake jua likishafika katikati likaanza kuelemea upande mmoja, tumeelewana? Alafu wakati wa pili umetajwa ni ghasaqil layl, kiza cha usiku. Alafu wa Qur'an alfajri, inna Qur'an alfajri kana mashhur, na wakati wa alfajiri. Kwa hiyo Qur'an imetaja nyakati tatu, hakuna mahali popote pengine palipotajwa nyakati zaidi ya hapo, kwa maana ya zile nyakati za nini. Kuna maeneo pametajwa aina za swala, mathalan salatul wusta, na salatul wusta imetajwa katika Qur'ani ni sala ya katikati. Sasa pana ikhtilafu, salatul wusta ni sala gani? Wengine wamesema ni adhuhuri, wengine wamesema ni alasiri, wengine wamesema kadha. Ikhtilafu ipo kwamba Mungu amesema simamisheni sala wa salatul wusta, na yenyewe ni katika hizo sala, lakini imehimizwa zaidi. Sasa wengine wanasema kwa sababu wakati wake watu wengi wanaweza kupitwa na sala, kila mmoja ametoa hikma yake. Kwa hiyo nyakati zilizotajwa moja kwa moja ni tatu: duluki shams, ghasaqi llail na alfajiri iliyotajwa wa Qur'an al-fajr. Tumeelewana? Ndivyo Qur'an ilivyotaja. Lakini japokuwa nyakati ni tatu, swala ni ngapi? Ni tano.